Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV nakuletea masomo yangu, na leo hii nimekuja tena na nimekuja kivingine kabisa kuja kuunguruma katika masomo yangu haya, ila usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel yangu ili mradi tuwe pamoja. Watu wengi wanalalamika na ndoa zao, watu wengi wanalalamika waume zao ni michepuko, wanachepuka sana sana, wanaenda nje mno. Pia kuna watu wamekimbiwa na waume zao ghafla, lakini leo hii nipo katika jinsi ya kudhibiti ndoa. Dalili za kwanza, ukimwona mumeo mapenzi yamepungua ama mkeo mapenzi yamepungua, jua hii ni tatizo. Ukiona ukali katika ndoa ama katika tendo, hili ni tatizo. Ukiona jeuri, kiburi imetanda, hii ni tatizo. Ukiona majibu ya shortcut, yani majibu ya mkato mkato, jua hili ni tatizo, wakati si kawaida yake. Je, utadhibiti vipi mtu huyu ili mradi mupate kukaa pamoja? Kinachotakiwa, nenda kwa mchoraji, au kama wewe mwenyewe unaweza kuchora, mchore mtu wa kike, mchore mtu wa kiume, sawa. Ukishachora hawa katikati, acha nafasi. Ile nafasi andika manuizi yako unayoyahitaji. Mimi fulani, sawa, nahitaji kaza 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 kwa mume wangu. Hii ni kwa ajili ya wanandoa tu, sawa. Kwa hiyo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, pale katikati tunaunganisha upendo. Alafu kwenye kifua cha huyu mwanaume andika jina la mwanaume ama jina lako, alafu jina la kwa huku mwanamke huku andika jina la huyo mwanamke uliomkusudia. Nunua pini. Ukishanunua pini zile za kina mama wanazofanya kubania mitandio yao, sawa, zungushia pamoja na kile karatasi lako. Tafuta kitambaa ambacho tayari mshajifutia baada ya tendo la ndoa, kile kipande chukua kile, kusanya pamoja, alafu nenda katafute kitu kinachoitwa lile toto la mdizi lililoinama lile, sawa, Chomoa zile ndevu zake za ndani, lile toto la mdizi jekundu, ukifungua hivi utakuta kuna michirizi mule, sawa, vile vidude vya kuzalishia ndizi, unachomoa hata kimoja, unakata, unachanganya pamoja. Kuwa na kichupa cheupe kama hiki, sawa, hata kikubwa lakini kiwe kikubwa kubwa hivi, lakini kiwe cha chupa, yani cha kuvunjika. Unatia vile vitu vyako humu ndani, ukishatia unafunga, unanuia, nafunga mapenzi, nahitaji tusiachane mpaka kufa, nahitaji unipende, unijali na upendo uwe mwingi, sawa, na uniinamie mpaka kufa, sawa. Hii hai expire date. Ina maana ya kwamba onyo, usimfanyie mme wa mtu ama mke wa mtu, usimfanyie hawara. Ndugu yangu, epuka na dhuluma, kwa sababu utakuwa umeidhulumu ndoa ya mtu. Nafundisha hii kwa ajili ya wake ama waume wa watu, sawa. Ukishafunga vizuri kabisa, nenda kakichimbie njia panda. Kuanzia hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokuachanisheni mpaka mmoja wenu atangulie, na wewe ndio utaoa ama utaolewa, na upendo wenu utakuwa moto, yani upendo wenu utakuwa wa 4G ama wa 8G. Ina maana upendo wenu utakuwa ni mzima, kama 4G plus basi ndio hiyo hiyo. Ina maana mtapendana, mtathaminiana na mtajaliana katika kila kitu. Onyo, naendelea kuonya, hii limbwata haifai kumfanyia mume wa mtu ama mke wa mtu ama hawala. Mimi najitenga na Mwenyezi Mungu atanisamehe kwa yoyote atakayediriki kufanya hivyo, lakini nimefundishwa kwa kutokana watu, nimeona ndoa zao nyingi zinavunjika. Kwa hiyo kwa kutokana hivi na mimi nimeamua kutoa darasa hili, ni rahisi na una uwezo wa kulifanya mwenyewe, sawa. Pia kuna njia ya kuifanya ili mradi mumeo atoe pesa kwa wewe ambaye mchungu wa kutoa pesa ama mkeo atoe pesa. Cha kufanya, chukua kile kitambaa mlichojifutia. Ina maana ya kwamba vitambaa viwe hivi viwili, Kitambaa chako cha kujifutia kiwe peke yake, zile spams, na kitambaa cha yule unayemfutia spams zile ziwe cha kwake. Kwa hiyo kipindi kile mshamaliza tendo, mpe, yani roho inapenda, ina maana tendo la ndoa mpe lile bashasha mpaka afurahi. Kama we mwanaume ina maana piga vitu mpaka afurahi. Kama we ni mwanamke basi mpe vitu mpaka afurahi vizuri, kwa kutokana na maadili aliyofundisha Mwenyezi Mungu. Basi ukishaisha hapo, muage naenda msalani hata kukojoa, chukua kile kitambaa ulichomfutia yeye, kile kitambaa chako ukiache. Ukishaenda nacho kile, chukua na chumvi mawe. Ukishachukua chumvi mawe, kile kitambaa sawa, utavaa viatu, ina maana utakikanyaga na mguu wako wa kulia. Chumvi mawe ile mfano wa hii hapa, ina maana ya kwamba utachota kidogo, si ndio? Kama hii utachanganya kwenye kile kitambaa chako, alafu utaenda kukikanyaga chini. Yaani umevaa ndala yako unakiweka ndani ya ndala, alafu utakanyaga, utanuia we fulani na kukanyaga. Kama mwanaume kanyaga mguu wa yani kama unamfanyia mwanaume mkanyage mguu wa kulia, kama unamfanyia mwanamke kanyaga mguu wa kushoto. We fulani nimekukanyaga na nahitaji uwe chini yangu, unipende, unijali, unithamini, na pesa zote utakazozipata uzilete nyumbani, tufanyie mambo ya maana, tulelee watoto wetu wapendane na wathaminiane. Unipende mimi sawa, unijali kama ulivyopenda huu, yani ulivyopenda tendo langu la ndoa, basi ulipende na usimuone mwanamke mwingine yoyote ama mwanaume mwingine yoyote huko nje zaidi yangu mimi. Umeona eh? Kwa hiyo hii ndio njia tosha kabisa sahihi. Kuanzia hapo ukimaliza kile kitambaa chako unaweza ukakihifadhi kokote. Kwa hiyo ukiwa na shida yako yoyote utakikanyaga, ukikikanyaga kama karudi mzee, unamuomba zako pesa anakupa bila wasi. Kuanzia siku hiyo tena pesa nyinyi kwenu aka murwa kabisa, yani mtakuwa munazichezea kabisa na zitafika nyumbani. Sio kipindi hichi mupo kipindi cha mshahara tarehe 1 mwanaume kaotambao au mwanamke kaotambao ameruka. Hapana, si sahihi. Kwa hiyo hiyo ndio njia mujarabu sana, ila usisahau masomo hayo unayapata kwa Babu Bidabida Online TV. Nimekuibieni kidogo ili mradi na nyinyi mufaidike inshallah. Billahi tawfiq wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Napatikana Dar es Salaam, Tanzania kwa namba za simu zifuatazo: 0692 00 83 83. Namba hizi ziko WhatsApp, ziko katika yani call ya kawaida, ina maana unaweza ukanipigia tukawasiliana. Kama uko nchi za nje, basi utanitafuta WhatsApp tutawasiliana, ili mradi nikupe mwongozo na mambo mbalimbali. Inshallah, bye bye.